Hiyo ni tabia mbaya Kiki. Unajikuta nani? Yaani tumetoka huko tulipotoka, tumekufuata wewe kuja kuomba msamaha na tutolea nje.
Mimi sioni umuhimu wenu. Yaani nyinyi ni watu ambaye wa pekee kwangu mimi. Mlitakiwa nyinyi msapoti ndoto zangu na career yangu, lakini hata siku moja hamjawahi kunisapoti. Kwa hiyo umuhimu wenu unatoka wapi?
Sasha, mtuondoke bana. Maana tumemfuata mtu kwa upendo afu mwisho wa siku hataki kunisamehe. Tuondoke zetu baba. Ah.
Zuri. Sasha. Mnafikiri mnaweza kwenda wapi bila uwepo wangu mimi? Tricks forever.
Zongo, zongo, zongo. Kuona namba yangu haikupi uhuru wa kuona unanipigia kila wakati, unajua eh? What?
Mbona ulizima simu yako wakati tunakuja?
Nani network inakuwa inasumbua.
Muda wote uko online huyu. Muda wote. Sijui alikutana nani huyo. Kwanza muda wote anakuwa online.
Kwa mama kunisema au unafanya? Nasema. Kula chakula hicho usizube hapo. Chakula tamu.
Mwanangu, niongeze chakula?
Mama mshina. Hichi cha. Mama mwongeze Sasha na anapenda kula.
Unatosheka. Thank you.
Kweli?
Usizuge kula. Unapenda kula.
Mwanangu Zuri, na mazungumzo na wewe. Tunaweza tukaongea?
Mm.
Haya. Ehe. Baba anaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu.
Okay. Mwanangu Zuri, nadhani unajiuliza kwa nini mimi sikuchukii, japokuwa sielewani na mama yako, lakini bado tunakuacha wewe karibu na mwanangu Kiki.
Sijakuelewa bado, unachojaribu kuniambia, kunielezea.
Unajua hata mimi sijui exactly ni nini ninachotaka kukwambia. Lakini iko hivi. Huu ugonjwa wa Amal, yani ugonjwa wa baba yako, aliyeko nyuma yake ni mama yako. Mama yako anatengeneza mazingira ya kumuua Amal ili aweze kuzirithi zile mali.
Nadhani mazungumzo yetu yanaishia hapa.
Yaani
Wewe, simu yako imeita sana.
Huyu dada naye anapiga sana.
Hapana, ungepokea umsikilize anasemaje.
Nini?
Kuna nini?
Nini?
Zuri, kuna nini?
Amari.
Amari? Amari kafanyaje?
Bote Amari utulie basi. Mungu wangu.
Imekuwaje?
Tosi wenyewe tunashangaa anafurumia tu hapo.
Dokta, nani hapo haraka basi?
Mdunge sindano tu. Ni swala la sindano tu.
Naomba mnipishe.
Tupishe.
Lakini dokta utafanyaje mwenyewe kama tukusaidie japo kidogo? Dokta.
Naomba mnipishe.
Tumpishe sayansi ifanye kazi yake. Mambo ya sayansi sasa. Tulikuwa naye sisi, yeye tu amekuja na sayansi. Twende
Dokta kia yeye.
Amal. Amal.
Ni nini?
Wale Waturuki walikuwa wamepokea mzigo wao wa goldi. Sasa walikuwa wanataka kuprove kama
Unaongea sana. Ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa ofisini ambacho mimi sikijui?
Hakuna madam.
Watu wa benki wanasemaje?
Hawasemi chochote. Nadhani wanafikiri muda ambao tumeahidiana ufike.
Mwanasheria ameshafika ofisini?
Ya, amefika.
Kuna taarifa gani juu ya gold zilizopotea kwenye ufuatiliaji?
Hakuna chochote madam. Lakini kama tulivyokubaliana kwenye kikao cha mwisho kwamba kampuni ya ulinzi inaendelea kufuatilia ile jambo, lakini pia gari la consignment ya pili lilikuwa
lilikamatwa. Najua. Unaweza ukaendelea na kazi.
Sawa madam.
Ehe, karibu sana Simon. Naona umeitikia wito.
Asante sana Jibara.
Niliona kwenye simu hatuelewani vizuri, nikaona ni bora uje hapa ili tuweze kuongea vizuri. Karibu sana. Hebu nipe taarifa sasa zaidi.
Ya, ni kweli. Mi nimeelewa kile ambacho uliniambia, lakini kwa hali yangu ilivyo kwa sasa, sidhani kama naweza kununua mzigo wako for real.
Yaani kivipi? Sijakuelewa.
Sikia, mi nitakachokifanya nitakutafutia ajenti mwingine ambaye atakusaidia kuuza wa mzigo wako, kama sio tu kukutafutia mteja wa kuaminika.
Simon, wewe unajua hizi biashara hazina uaminifu. Nilipoamua kufanya biashara na wewe kwa sababu tu nilikuamini. Sasa ukiniletea agent mwingine au mtu mwingine wa kufanya naye kazi, unajua unarudisha nyuma sana. Hizi biashara zinataka uaminifu mzee. Wewe unajua.
Jabari, sikia, wewe si unaniamini mimi eh?
Ndio.
Unanielewa vizuri mimi kazi yangu iko vipi. So labda nikutoe hofu, wewe ondoa shaka, sawa? Huyu mtu ambaye nitakuunganisha naye, kwa mimi nakuahidi hatakuangusha, sawa? Hatakuangusha. Kwa hiyo wewe usihofu wala kutia mashaka sana na huyo mtu ambaye mimi nitakuunganisha naye.
Sawa.
Alafu kuna swala moja nimekumbuka. Kwa nini huu mzigo unataka kuuyeyusha kwanza kabla ya kuuuza?
Kwangu mimi ndo salama zaidi. Yaani nikiyeyusha kwangu nakuwa salama zaidi unajua.
Sasa Jabari, labda nikukumbushe kitu kimoja. Unajua wateja sasa hivi wanapenda kitu ambacho kiko original na sio ambacho kimeyeyushwa yeyushwa. Utata unakuwa mwingi unajua. Kwa hiyo sijui ni kitu gani ambacho kinakuaminisha wewe kuuyeyusha kwanza.
Okay. Nimekuelewa. Let's keep in touch.
Sawa,
Karibu labda akuletee chai na wewe kidogo manake. Eh?
haina shida. Wacha nimpatie huyu namba zako, halafu aanze yeye kukutafuta kwanza. Nitampa maagizo yote. Yeah.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Yes, Apollo. Uko ofisini? Okay. Baada ya kazi tukutane for dinner. Hoteli ni ile ile.
We Rahma, njoo na wenzako wote. Hivi nyinyi mnaweza mkaniambia ni nini mmekosa na ni kitu gani nimeshindwa kuwafanyia? Ninawapa kila kitu lakini hamtulii. Na kumbukeni, kati yenu wapo niliowatoa vijijini, kiwa mnanuka mkojo, hamna maisha. Leo mmependeza eh? Wengedere mwitu, hebu njoo. Njoo kae hapa. Haya, unatoka wapi Zawadi? Zawadi, unatoka wapi?
Madam Queen alikuwa kanipigia simu.
Yaani sasa hivi umeshasahau kwamba nani ni mama yako hapa mjini.
Unathubutu kwenda kwa Queen bila mimi kuniambia? How come? Unathubutu kwenda kwa Queen pasipo mimi kujua? Hey. Humu ndani niwaambie, hakuna kiranja wala dada mkuu wa kunizidi mimi. Maana naona kuna watu wanajifanya wakubwa sana humu ndani wa kunizidi mimi, si ndio eh? Msaliti yupo kati yenu. Ila niwaambie, taa nyekundu imewaka sasa kwenu nyote, ni hatari. Na ninawaambia msaliti yupo kati yenu, na ninatoa masaa 10, asipojitokeza nitamtafuna akiwa hai.
Mjitaje nyie mnaonyanyua midomo nyinyi, mjitaje.
Jamani, mbona umalizi chakula unakichezea tu? Kuna tatizo?
Hapana, nipo sawa. Omar amenipigia simu leo, akanielezea kwamba kuna mtu ameenda kule nilikokuwa nakaa zamani.
Amekupigia simu leo?
Hapana, sio leo. Kwa maelezo ya Omar, huyo mtu alienda kuniulizia pale anaonekana sio mtu mzuri. Na kwanza toka nimehama pale ni muda mrefu sana, hapajapata kutokea mtu kwenda kunitafuta pale. Sasa hiyo kidogo ndo imenipa mawazo.
Labda atakuwa rafiki yako wa zamani kaamua kukutafuta.
Sasa kwani kama mtu akiwa na kuulizia kutafuta kuna tatizo?
Hakuna tatizo, lakini namna maelezo ambayo amenieleza Omar ndio imenitia mashaka, kwa sababu wewe fikiria, mtu gani anaweza akaja akakuulizia kipindi hiki, alafu maeneo yale nimehama muda mrefu na hakujawahi kutokea mtu kwenda pale kuniulizia.
Mimi hapa nachohisi labda atakuwa tu ni rafiki yako, hakuna mtu mwingine. Kwa sababu mtu from nowhere hawezi kutoka huko akaja akakuulizia. Au unasemaje mama?
Kama atakuwa na umuhimu atamtafuta tena.
Na kama akiwa mtu mbaya.
Naomba huyo mtu asikufikirishe mume wangu.
Mimi nadhani maneno aliyoongea Kiki yanaweza kuwa na maana zaidi.
Kula, mbona sasa unaacha kula? Sasa unaondoka unaenda wapi tena mume wangu, unaacha chakula?
Weka hapo mzigo huo. Piga simu. Mkuu, tumefika. Sawa.
Wow. Very good.
Ya, mnyama.
Yes. Mmefanya kazi nzuri sana vijana wangu. Ndio maana najivunia kuwa na nyinyi. Yaani nyinyi ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Kazi nzuri sana. Well done. Muda sio mrefu kutoka sasa, dunia itatutangaza sisi ni mabilionea wapya.
Una maana gani kusema kwamba tunaukaribia wakati tayari mzigo uko mikononi mwetu?
Yeah. Vijana wangu, biashara ya madini siku zote ndio biashara ngumu zaidi duniani. Huwezi kufanya biashara ya madini kama unauza karanga, mihogo ama nazi. Inahitaji umakini wa hali ya juu, hivyo hata uuzaji wake si wa kukurupuka. Ni lazima twende taratibu. Unanielewa vizuri? Hii inataka umakini wa hali ya juu, uaminifu na utaratibu uliotulia. Ndio maana nikasema muda sio mrefu tutakuwa mabilionea wapya duniani. Okay, vijana wangu, mmefanya kazi nzuri sana, si ndio?
Sawa sawa.
Mko vizuri?
Ya, uhakika.
Ndio mkuu.